Wake Sukari jamani, unatufikisha dakika 40 baada ya saa 5 asubuhi. Yes, the second hour, yani awamu ya pili. Msikilizaji, nilikuwa nimekufahamisha ya kwamba tutakuwa tunaanza makala yetu ya siku ya tarehe 3 mwezi Novemba, makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC. Bila shaka wageni wetu washaingia. Tafadhali karibuni sana wageni katika studio zetu.
Asante sana.
Tafadhali mnaweza kwa manufaa ya msikilizaji, mnaweza jitambulisha tu, unaitwa nani, unatoka shule gani?
Sawa sawa. Ningetaka niwasalimie wasikilizaji mahali popote walipo. Majina yangu naitwa Mwalimu Richard Moko kutoka shule ya St. Teresa. Ni mwalimu wa physics na hesabu. Nashukuru sana kuwa mahali hapa. Asante sana.
Asante sana.
Nawasalimu wote, kwa majina ni Cynthia Purity, mwalimu katika shule ya upili ya St. Teresa. Nafunza somo la Kiswahili na somo la dini. Asante.
Asante sana mwalimu kufika katika studio zetu. Na msikilizaji, ndio hivyo basi, wageni wetu washafika. Tutakuwa tunazungumzia swala zima la umuhimu wa wanafunzi kuendelea kuwa shuleni, lakini kabla hatujaanza kulivalia njuga swala hilo, wacha tusikie taarifa.
Majadiliano, tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala yetu
Tujadiliane, tuelewane.
makala yetu
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi,
Ndiyo msingi.
Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala yetu
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
makala yetu Tuelewane,
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala yetu.
kwenye makala
Kweli kabisa msikilizaji, tunaingia katika makala ya Tumaini siku ya leo Thursday tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Karibu sana wiki ya 10 ya makala ya Tumaini. Kweli kabisa, saizi tunazungumzia maswala ya jamii ndani ya makala ya Tumaini, na leo tunaangazia umuhimu wa watoto wetu kuendelea kukaa shuleni, na sio tu kukaa shuleni, lakini pia kuendelea kushinda changamoto zao wakiwa huko shuleni. Tafadhali mwalimu, ningependa kukujulisha katika swala hili, unahisi ya kwamba, je, utuelezee kuna umuhimu wowote wanafunzi kuendelea kukaa shuleni japokuwa changamoto zipo, lakini kuna umuhimu wowote wanafunzi kuendelea kuwa shuleni?
Sawa, ningetaka kusema ni vizuri na ni jambo la muhimu sana kuwa na wanafunzi wetu na watoto wetu kuwa shuleni, kwa sababu shule ni mahali ambapo pametengenezwa kama nyumbani, na wakati watoto wamekuwa pale shuleni, mimi kama mwalimu ningetaka niseme ya kwamba ni jambo nzuri kwa taifa na hata kwa kila mtu, hata kwa jamii, kwa sababu kuna manufaa nyingi sana kwa mtoto kuwa shuleni kushinda mtoto kukaa pale nyumbani ama kuwa anaradarada pale barabarani.
Naam.
Kwa hivyo ningetaka niseme jambo la kwanza, shuleni ni mahali ambapo watoto wanakuja na wanakusanyika. Mtoto, unajua mtu wakati aliumbwa, mtu kwa Kiingereza tunasema ni a social being, mtu ambaye anaweza kuongea na kujadiliana na watu wengine. Si kama mnyama. Mnyama anaweza ishi peke yake pale kwa msitu, ama anaweza jengewa kanyumba pale nyumbani na aishi peke yake. But mtoto ni mtu ambaye anastahili kukua pamoja na wengine, ili wakati wanaishi, wanakaa pamoja, wanaongea, wanajadiliana, na wakati anafanya jambo lile linamsaidia kuwa mtu ambaye ana mawazo ya kuweza kufikiria, kwa sababu Wakati unaongea na mwenzako, kuna mambo ambayo unakutana nayo ama maswali ambayo mnaulizana pale, na inakuwa ni a process ya kusaidia kuweza kujibu yale maswali.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo naweza sema umuhimu sana kwa mtoto kuwa pale shuleni ni ili aweze kukaa pamoja na wenzake, wakaweze kuongea.
Naam.
Na wakati unakaa na wenzako, kuna wale ambao watakusaidia katika kukua na katika tabia nzuri, na kuna wale ambao watakwambia kwamba haustahili kufanya hivi. Na wakati maybe ulikuwa na jambo unafanya jambo lile, haukuwa unajua ya kwamba kufanya hivi ni vibaya, lakini wakati mtu amekuja na amekwambia hapana, mtu atusi mwenzake ama mtu agongi mwenzake, yule mtoto unamlea akijua ya kwamba vita ni kitu baya ama kutusi mtu mwingine ni kitu baya. Lakini wakati ako pale nyumbani, anaweza kuwa na ako katika mazingira ambayo haimsaidii kujua mambo ambayo ni mazuri na mambo ambayo ni mabaya. Kwa hivyo ningesema ya kwamba wacha watoto wawe shuleni, na wakati wako pale shuleni watasaidia katika kukua na katika kujadiliana na kuongea na wenzao. Kuna mahitaji nyingi sana ambayo watoto wanakuwa nayo, na wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana mtoto kuongea na mzazi, kwa sababu wazazi wengine wanakuwa ni wakali sana kwa watoto. Kwa hivyo mtoto anaweza kuja na akae chini na mwalimu ama akutane na mwanafunzi mwenzake aweze kuongea na yeye na amwambie hapana, kuna mambo ambayo napitia nyumbani na hii mambo imekuwa inanikandamiza sana na nimenyamaza, mzazi ananipeleka hivi na hivi na hivi.
Naam.
Kuna watoto ambao wanakujanga then wanatuongelesha na tunakaa chini tunajadiliana, then dakika ya mwisho tunaona wacha tuite mzazi. Kwa hivyo hata kama huyu mzazi ndiye mama wa huyu mtoto, kuna mambo nyingi sana ambayo mtoto anaweza kuwa anamficha kwa sababu mzazi ndiye msingi ama chanzo cha yale mambo. Kwa hivyo anaona jambo nzuri ni kupotelea either kwa mwalimu ama kwa mtoto mwenzake.
Kweli.
Kwa hivyo ile jambo inasaidia mtoto kufika kiwango ya kwamba anaweza jisaidia na anaweza fika mahali kama vile tunasikiaga wengine wamejiua, wengine wametoroka shuleni, wengine wametoroka nyumbani. Kwa hivyo wakati ameongea na mwalimu, ameongea na mtoto mwenzake, na wakati watu wamekaa chini wamejadiliana kuhusiana na huyu mtoto, maybe ile mambo ambayo anapitia, anasaidika na anabadilisha mawazo na anakuwa ni mtu ambaye anaweza kaa katika shule na hata katika nyumbani na wanaelewana na kila mtu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni mambo mawili naweza ongea kwa sasa kuhusu umuhimu wa mtoto kuwa shuleni, ya kwamba wacha watoto wakuje shuleni na then wakati wako pale watakuwa wanaongea, wanajadiliana.
Kweli.
Kama vile tumesema mwanadamu ni a social being, hawezi kaa kama mnyama peke yake. That's why akiwa shuleni ako na wanafunzi wenzake na wanaongea, wanasaidiana, na wakati ako na shida yoyote ile anaweza pitia kwa mwanafunzi ama mwalimu na hiyo shida iweze kutatuliwa. Yeah.
Na msikilizaji, huyo ni mwalimu tunaye hapa ndani ya studio katika makala yetu ya CBC makala yetu ya Tumaini kwa hisani ya CBC. Madam, tafadhali ningependa utuelezee kuna wale wanafunzi hukuwa vulnerable pale shuleni. Sijui kama nyinyi kama walimu mnawasaidia vipi kuendelea kukaa shuleni?
Kwanza, asante kwa nafasi hii. Nianze na kusema ni vyema wanafunzi kukua shuleni. Jambo langu la kwanza kabla niongee wale wanafunzi ambao tunawaita vulnerable, jambo la muhimu ambalo watu huenda kupata shule ni elimu. Na kutokana na hii elimu, elimu manufaa yake ya kwanza huwa kumpanua mtu kimawazo, hukupa uwezo wa wewe kufikiria zaidi, ile ambayo Waingereza huita critical thinking. Sasa kutokana na ile uwezo au kutokana na elimu kumpatia mwanafunzi uwezo wa kufikiria, unapata kuwa anaweza kutambua ni jambo lipi akilifanya lipo sahihi na lipi akilifanya si sahihi. Lipi akilifanya litamsaidia na kipi akikifanya hakitamsaidia. Kwa hivyo wanafunzi kukua shuleni ni vyema kwa kuwa inawapa ule uwezo wa kufikiria na kuwaza kwa undani vile ambavyo mambo yanafanyika ukilinganisha na yeye kukaa pale nyumbani. Tukikuja kuangazia wale wanafunzi ambao tunawaita vulnerable in schools, mara nyingi wale ambao watajitokeza na kukuja kuongea au kukaa karibu na walimu au wenzao au kwa ile department ambayo wanaita ya social and your guiding and counseling, wanaweza kusaidika na shule huwa zinawasaidia.
Naam.
Hakuna mwalimu ambaye atakataa kusaidia mtoto ambaye anajua ana shida fulani, au yule yeyote ambaye ako pale shuleni atakataa kusaidia mtoto ambaye anajua ana shida fulani. Naam.
Ama asante sana, karibu sana mwalimu Mr. Orlando. Najua umeingia tukiwa katikati ya mazungumzo, karibu sana. Kwa manufaa msikilizaji, tafadhali utasema tu jina lako na uwe ni mwalimu wa shule gani?
Asante. Kwa majina naitwa Mr. Orlando. Mimi ni mwalimu wa Bethany Joy School ikiwa pale Kawangware.
Asante sana Mr. Orlando. Msikilizaji, ndio hivyo basi ndani ya makala ya Tumaini. Vile vile pia tulizungumza na Wakenya ama baadhi ya wazazi na kuweza kuelewa maoni yao wakati ambapo sasa hivi changamoto ni mingi. Hebu tusikie walisema nini, ndio tuendelee na mazungumzo haya yetu.
Wale wazazi hawajapeleka watoto shule ama wale watoto walianza shule alafu baadaye wazazi wakaona hawana umuhimu wowote watoto kuendelea na kusoma, ningewasihi hao wazazi, hata kama maisha ni ngumu, wasomeshe watoto, sababu unaweza ibiwa kila kitu, lakini ngumu mtu kukuibia masomo. So wazazi wasomeshe watoto, sababu mtu kama amesoma anaweza jua, at least anaweza jua kuishi. Kuna tofauti ya survivor ambaye ameenda shule na ule hajaenda.
Kiongozi pale Dagoretti Social Justice Center, na ni muhimu sana watoto wote waende shule na wakue shuleni kwa sababu dunia ya saa hii bila masomo kutoboa ni ngumu sana. But again pia lazima pia tuangalie mambo wa kadhaa wa kadhaa kama chakula inayopeanwa shule. Watoto wengi hawaendi shule kwa sababu labda unakuta akienda shule anafukuzwa, anaambiwa hajalipa ile pesa ya chakula. Pia tuangalie mambo ya coaching. Walimu still it's illegal. Walimu pia wanalipisha watoto coaching tuition fee na ni illegal. So unakuta ule mtoto juu haezi afford kupata hiyo ama mama yake haezi afford pesa ya chakula, inabidi anakataa kwenda shule kwa sababu anajua tu atafukuzwa. So ni muhimu sana pia watoto wote wakuwe shuleni. But again lazima tuangalie pia hiyo side ingine. Huyu mtoto kwa nini anakataa kwenda shule? Ni shule ina frustrate, ni walimu wana frustrate ama ni lazima tujue ni nini.
Makala ya Tumaini, piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Na msikilizaji, ni makala ya Tumaini, tunaendelea pamoja ikiwa tunazungumzia swala kuhusiana na umuhimu wa watoto wetu kuendelea kukaa shuleni. Mr. Lando, je, unahisi ya kwamba mazingira ya sasa hivi ambapo wanafunzi wanaketi ndani wakiwa shuleni, unahisi ya kwamba mazingira hayo yako mwafaka kwa wanafunzi wetu?
Kwa upande mwingine nakubaliana nayo, kwa upande mwingine pia nakataliana nayo.
Naam. Kwa nini nini haswa kinajiri kusema kwamba unakubaliana nao? Yaani kuna side nyingine inawafavor na nyingine labda haiwafavor, ama labda utuelezee kifupi tu inawafavor vipi na pia side nyingine haiwafavor. Sababu msikilizaji hapa amesema kwamba ndio wajua kwamba wanafunzi wapo safe shuleni, inafaa pia waelewe kama wazazi. Je, mazingira yale ya shuleni inawasaidia hawa watoto vipi? Na je, inawaeka kuwa safe? Sababu hakuna mzazi ambaye anaweza tuma mtoto wake shuleni ambaye hayuko kama hawezi jua ama haelewi mazingira yale. Je, yana favor huyu mtoto? Kwa kifupi tu tuelezee ina favor vipi?
Kwa kifupi, mazingira inayofavor watoto wakiwa shuleni wako safe wakiwa na walimu, na jambo mbaya ambalo linaweza kuwafanyikia si rahisi, manake pale wako katika ulinzi wa walimu, kulingana wakiwa nje wako katika hali ya hatari.
Naam. Labda mwalimu kufafanua tu kiuzaidi, unahisi ya kwamba mazingira ya sasa hivi tunavyoishi, je, shule zetu mingi mazingira yale yanawafavor wanafunzi wetu shuleni?
Asante sana. Ningetaka niseme katika mazingira ambayo watoto wetu wako shuleni, ningetaka niongee kwa njia mbili tofauti, kwa sababu jambo la kwanza, wakati mtoto anakuwa shuleni, anakuja shuleni ili akaweze kupata manufaa, kile ambacho tunasema the benefits zinastahili kuwa nyingi kuliko any other disadvantage. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaweza sema, huyu mtoto wakati amekuja shuleni ako katika mazingira ambayo yeye mwenyewe anaweza jifurahisha, anaweza furahia kuwa pale, kwa sababu ukiangalia kuna shule ambazo wakati mwingine hii shule Haipatii mwanafunzi mazingira ambayo anaweza furahia na anaweza jiona ya kwamba yeye ni mwanafunzi ambaye amekuja kusoma. Kwa mfano, ukienda shule nyingi ambazo ni za msingi, primary schools and public schools. Nilienda siku moja nikatembea, nilikuwa najaribu kubadilisha mtoto wangu shule moja hadi nyingine. Nikaingia katika shule moja ambayo ni ya umma, the public school, na unakuta katika desk moja wanakaa watoto wanne. Kwa hivyo wakati wamekaa watoto wanne, hii ni kumaanisha hata njia ya mtoto kupita kwenda kutoka nje kwenda pale nje kujisaidia, hakuna mahali anaweza pita. Na kuongea ukweli, niliingia katika hilo darasa na nikastuka sana, na nikasema hapana, mtoto wangu siwezi mleta hapa, kwa sababu yale mazingira ambayo mtoto amewekwa si mazingira ambayo inastahili huyu mtoto awe.
Naam.
Amepelekwa pale kwa sababu ni mtoto na ile ni shule. Lakini tunastahili tujiulize, wakati ako pale ana benefit, kuna faida yote ambayo anapitia. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo naweza sema kuna mazingira zingine ambayo watoto hawafurahii. Na ukiona mzazi anafika mahali anatoa mtoto katika shule hii anampeleka shule nyingine, ako na sababu ya kutosha na ustahili kumkataza.
Naam. Naam.
Kwa sababu kuna shule zingine ambazo nikipeana mfano ya shule nyingi ambazo tumekuwa tukifunza baada ya tufike mahali ambapo tumefika. Shule hazijali mwanafunzi, zinajali mapato ambayo wanapata. Kwa hivyo mwalimu, wakati mwanafunzi amekuja shuleni, kabla amalize maybe kidato cha kwanza, amepatana na walimu wanne wa hesabu. Mmoja alimfunza akafika subject ya maybe topic ya pili akaenda, mwingine akafika topic ya sita akaenda. Kwa hivyo kabla mmoja amalize, kabla wamalize syllabus ya form 1, amefunzwa na walimu wengi sana. Na unajua wakati mwalimu amekuja akikaa na mwanafunzi zaidi ya mwaka na mwaka ingine, anajuaga mwanafunzi ambaye anataka usaidizi katika njia hii na huyu mwingine anataka usaidizi katika njia hii. Kwa hivyo kuna shule ambazo hata kama zinapeana masomo kwa wanafunzi, hazipeani masomo kwa njia ambayo ni muhimu sana.
Ndiyo.
Kwa kunafika mahali wanaangalia the benefit sana kwa shule kuliko benefit irudie mwanafunzi. Na ndio maana unaona mwanafunzi wakati ako shuleni anafika mahali wengine wanakuja anatuambia, nilikuwa naongea na mwingine ananiambia, mimi kutoka niingie shule sijafunzwa hesabu, sasa niko form 2.
Ndiyo.
Wakati mwalimu alinifunza alienda, sijaipata mwingine. Kwa hivyo ukiangalia yale mazingira ya yule mtoto kuwa shuleni, afurahii, na hata kama mwalimu hamsaidii.
Ndiyo.
Na ndio maana wazazi wengi inafika mahali wanatoa wanafunzi wao katika shule zile. Hata mimi naweza sema na mwanafunzi wangu siwezi kubali akae katika mazingira kama hayo. Yaani ukiangalia mazingira zingine, hata mahali mwanafunzi ambapo anasomea hakuna hivi, kwa ni mambo na chakula na nini, si chakula ambacho unaweza sema ni healthy kwa mtoto. Kwa hivyo hiyo ni side moja naweza ongea ya kwamba kuna mazingira ambayo watoto hawafurahii. Na tena hata ile tunasemanga punishment kwa mtoto. Unajua mtoto wakati amekosea ni mwanadamu. Kwa hivyo stahili enda pale na kiboko unachapa mtoto kama maybe ni punda imekataa kubeba mzigo, na yale mazingira ina expose yule mtoto hata katika hatari. Kwa sababu wakati uko na yule mtoto pale shuleni hujui zile shida ambazo anapitia. Kwa hivyo unastahili ukae chini umuulize kwa nini umefanya hivi, ili mjadiliane, then ujue sababu na ujue vile utaweza kusuluhisha yale mambo ambayo yule mtoto anapitia. Jambo lingine nikimalizia ni ya kwamba kuna mazingira ambayo inasaidia mtoto.
Ndiyo.
Na kama vile mwalimu amesema, mtoto wakati ako shuleni pale amejificha ama amefichwa katika mikono ambayo iko safe kuliko mtoto anazurura kule nyumbani.
Ndiyo.
Ni kama mwizi. Mwizi wakati ameshikwa na polisi, amepelekwa jela, amefungwa, better akae jela kuliko akae nje. Kwa sababu akikaa kule nje ataibia mtu kitu na atachapa mob justice ama atachomwa.
True.
Kwa hivyo akiwa jela, mzazi anaweza ona kama mtoto wake anakosewa sana, lakini akiwa pale ako safe kuliko vile anaweza kuwa anazurura.
Kweli.
Kwa hivyo mtoto wakati ako shuleni, amekuwa protected kutokana na mambo nyingi nyingi sana. Maybe drugs. Shuleni huwezi ruhusiwa kuja na drug. Kwa hivyo wakati umekaa pale nyumbani, kuna ile uwezekano utakujua na rafiki wako, mtembee, maybe uende upewe machungwa pale imedungwa kitu, maybe kama hizo madawa anadunga ama umepewa chai. So ustukie pole pole umekuwa an addict. Kwa hivyo mtoto akiwa pale nyumbani ako na hatari nyingi sana sana ambazo anaweza ingia ndani yazo kuliko akiwa shuleni. Kwa hivyo shule ni mazingira nzuri provided mtoto anapewa kile ambacho anatafuta pale shuleni.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Tukirejelea kwako madam. Je, wazazi wana majukumu yepi kusaidia watoto kurudi na kukaa shuleni hadi wahitimu masomo yao?
Asante. Naweza sema kuwa wazazi ni watu ambao wanafaa What we call they play a major role in children at school or in their children.
Ndio.
Na mi husema kama kuna an investment yenye mzazi anaweza fanya for lifetime ni kuhakikisha mtu wanafaa kujitahidi sana ikifika kwanza kwa mambo kama ya kuwatafutia vitabu vya kusoma, kuwatafutia madaftari, nakala mbalimbali ambazo wanastahili kutumia pale shuleni.
Ndio.
Wanapaswa pia kuhakikisha kuwa watoto wao wamelipiwa ile karo, ndiposa aidha wapate angalau chakula cha kula shule au chakula cha kuwapatia ile nguvu ya kuendelea kusoma. Kwa kuwa unapata wazazi wasipolipa zile karo, mara nyingi wanafunzi huwekwa kwa barabara kila kukicha kurejea nyumbani, na ile si mazingira ambayo itampatia nguvu mwanafunzi kuendelea kutia bidii katika masomo. Wakiwa na vile vitabu angalau wanaweza kujisomea na kudurusu na kuangalia ni yepi ambayo yanapaswa kufanyika katika somo hili, katika somo hili. Kwa hivyo wakiwapa watoto wao au wanafunzi vitabu, kuwapatia ile karo, na bado kama wako katika ile shule ya kutwa au day school, wapewe ule muda wa kufanya marudio wakati wanarejea nyumbani, si tu kuwasingizia kazi nyingi ambazo wanazifanya badala ya kupumzika na kuwaza ikifika wakati huu nafaa kuwa nafanya marudio katika somo hili au somo hili.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Na Mr. Orlando, wazazi wanaweza kuwa na msaada gani kwa wanafunzi pale nyumbani?
Asante sana. Wazazi wana play very important role jinsi mwalimu amesema, na ile role mzazi anafaa kuplay nyumbani, lazima ahakikishe mtoto wake ako safe aje, anatembea wapi, masaa magani anaingia kwa nyumba.
Mm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Utapata wazazi wengine hawajali, wao wako kwa nyumba, watoto wako nje, hawajali watoto wako wapi. Ingine mzazi anafaa ahakikishe mtoto anapata yale vitu anahitaji, yeah, the main things yenye mtoto anafaa awe nazo. Lazima ahakikishe mtoto wake anajua the level of life yenye wanaishi. Mtoto asidemand sana na mtoto asikose the basic needs yenye mtoto anahitaji, na aongee na mtoto wake, asiache tu mtoto ataki kukaa na mtoto asikie mawazo yake.
Mhm.
Saizi unapata wazazi wengi wako kwa mtandao. Mzazi ametoka kazini, yeye ameingia Facebook, ameingia WhatsApp, hataki kujua huyu mtoto ameshinda aje. Inafaa apatie mtoto mawazo, ajue mtoto alishinda aje, mtoto alipitia changamoto gani, ili waweze kusuluhisha pamoja. Na ahakikishe mtoto anapoamka kwenda shuleni ako na ile vitu anahitaji. Je, karo iko? Na kama karo haijalipwa, basi afike shuleni aongeleshe mwalimu ili mambo kama hayo yasikuwe mtoto kurudishwa nyumbani.
Naam.
Asante.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini, sema usikike. Toa maoni sasa, tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Ndio hivyo basi, msikilizaji, ndani ya 99.9 Mtaani Radio, ili kushiriki katika mada hii ama kuchangia ama vile vile pia kuuliza walimu wetu maswali, unaweza uliza kwa nambari yetu ya studio 0710606799 au 0710606763. Watakuwa wanapokea hayo maswali na watakuwa wanakujibu. Sasa hivi tunachukua mapumziko mafupi, tutakuwa tunarejea muda si mrefu.
Habari ya leo, Martin?
Salama.
Huyu ni Mshamba Zebedayo wa Lotto Live.
Yes.
Kuwa kutoka maeneo gani?
Niko saidi ya Molo.
Saidi ya Molo. Wewe umekuwa ukicheza Lotto?
Sana, nimekuwa nikicheza.
Ushaishinda chochote?
Hapana.
Aha, sasa leo ndio ile siku yako.
Yes.
Umejishindia 100,000 Kenya shillings kutoka Lotto Live.
Yes. Serious, ni kweli.
Kwani unafikiria nakupigia kwa joke? Niko serious.
Yes.
Na tunakushukuru.
Itakuwa yangu.
Yes, itaingia kama
Haya.
Hii 100,000 wewe unaweza utajipanga vipi nayo?
Ndio mimi naweza kufanya kazi, unajua mimi na huku nalimaga. Naweza weka kama kazi ya kuku hivi nipige kuku.
Ufuge kuku.
Eh.
Safi sana, congratulations. Umejishindia 100,000. Wewe ni one of the daily winners wa Lotto. Na uendelee kucheza Lotto.
Tacheza kabisa.
Sawa.
Mimi ni ukweli.
Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Moja baada ya saa 6, awamu ya pili ya makala ya Tumaini ambayo ni awamu pia ya mwisho. Tunapozungumzia suala hili la watoto wetu kuendelea kukaa shuleni, japokuwa kuna changamoto, japokuwa kuna hitilafu moja, mbili, tatu, lakini vile vile pia walimu wetu wanatusaidia kufahamu jinsi watoto hawa wanavyoweza kuendelea kukaa shuleni. Na makala haya yanakukujia kwa hisani ya CBC, msikilizaji. Mwalimu, labda ningeanza na wewe madam. Je, unafikiria kwamba wazazi wanaweza kusaidiaje watoto kupata suluhisho katika changamoto wanazopitia?
Mimi kwa upande wangu naona kuwa wazazi wanaweza kuwasaidia watoto au wana wao kupata suluhisho kwa kuwaweka karibu nao, kwa kuwaongelesha, kwa kuwapa mawaidha ambayo wanastahili kuwapa, kwa kuambia mambo ambayo wanapaswa kuyafanya na kuyazingatia katika ukuaji wao, katika maisha yao na pia katika masomo yao. Kwa hiyo wazazi wanaweza tu kuwasaidia watoto kama watawaambia ukweli na kama watakaa karibu nao, kuwarekebisha na kuwaonyesha njia pale ambapo wanafunzi au watoto wanahitaji.
Naam. Kwako mwalimu, labda wewe unawaza vipi?
Asante, asante sana.
Sababu naamini hadi wewe ni mzazi pale nyumbani. Naam.
Hiyo ni ukweli. Mimi ni mzazi na niko na watoto. Na ni jukumu la sisi wazazi kusaidia watoto wetu. Kwa sababu unajifurahia wakati unaona mtoto wako amekuwa mtu ambaye ni responsible kwa maisha. Lakini kuwa responsible kwa mtoto si kumaanisha ati itatoka tu huko na ikuje tu bure. Wewe kama mzazi kuna ile role ambayo unastahili ucheze.
Naam.
Jambo la kwanza, unastahili ulee mtoto ambaye unataka awe mzuri zaidi. Nikisema mzuri, at least tabia zake ni za kupendeza zaidi kuliko zako. Kwa sababu huwezi kuwa wewe ni pastor na unataka ulee mtoto ambaye ni mlevi ama ambaye hana ile heshima kwa watu wakubwa.
Ndio.
Kwa hivyo wakati unataka mtoto awe at least ako na tabia nzuri hata zaidi, ikiwa zitakuwa kama zako, zitakuwa hata zaidi kuliko zako, then jua ya kwamba kuna kazi ambayo unastahili kufanya. Jambo la kwanza, huyu mtoto wacha awe ni mtoto na ni rafiki yako. Asiwe ni mtoto tena awe adui, kwa sababu kuna wale wazazi tunajua yeye kukaa chini na mtoto yake ni gumu sana. Ili aweze kumrekebisha, amwambie hii njia si nzuri, pita hii njia ingine, sitaki marafiki wale, nataka marafiki hawa. Unajua kuna mzazi utamkuta kwa nyumba anagombana na mtoto, unaweza fikiria ni watu wawili wakubwa. Yaani mtoto yeye ndiye ako na nguvu ya kusema.
Ndio.
Mzazi mpaka sauti imepotea akigombana na mtoto. Si jambo nzuri. Kwa sababu kama mzazi unastahili kusema jambo na liwe ndilo la mwisho, ya kwamba sitaki ulete wanafunzi katika hii nyumba. Kwa sababu kuna watoto wengine ambao wanaleta watoto wenzao katika nyumba na tabia za hao watoto si tabia nzuri. Kwa hivyo jambo ambalo unaongea kama mzazi, wacha liwe ni jambo na unamaanisha hivyo, na liwe ni la kusaidia mtoto. Na wakati mtoto amekuja kwako akilia ya kwamba mama na baba nataka hivi ama nataka unisaidie hivi, kaa chini na mtoto, msaidie, kwa sababu ikiwa ni jambo nzuri, usipomsaidia kuna watu wengine kule nje ambao watamsaidia. Ikiwa ni mtoto msichana anakuja, "Baba, nataka unisaidie na 100 kwa sababu nataka ninunue hii na hii." Usipompatia 100, then ataenda kule nje na atapewa 100.
Naam. Ndio.
Na kesho usimuulize hiyo t-shirt ambayo umevaa ama hicho kiatu ulitoa wapi?
Naam.
Kwa sababu ulimkataza, na ni msichana anataka kuwa msafi na aendelee na maisha yake. Kwa hivyo kama wazazi tunastahili tusimame na watoto wetu kila wakati ambapo wamekuja wakilia, ikiwa hatuna zile maya pesa ambazo tunaweza wapatia, unaweza kaa chini na yeye na umuongeleshe. Namwambia kwamba leo sina, lakini wacha tugoje kesho tuone vile tutasaidika. Jambo la mwisho nikimalizia, mzazi lazima ajue mtoto ni kama kujenga nyumba. Wakati unajenga nyumba hizi tunakaanga Nairobi za rental, unatumianga pesa nyingi sana. Na wakati utaimaliza utapokea pesa. Wakati mtu anataka kuingia kwa ile nyumba, lazima alipe deposit na alipe rent. Kwa hivyo mtoto wakati unamfunza, wacha kulia ya kwamba school fees imekuwa juu sana, sijui mahitaji imekuwa nyingi sana, sijui mambo nini. So yule mtoto unampatia kitu ambacho atasimama nacho Kwa maisha yake yote. Na elimu ni so much expensive. Na wazazi wengi ambao hawajui hivyo wanamalizia watoto wao kuwa watoto ambao hawawezi wakakuwa responsible. Na ndio maana kule nje unaona kuna wale ambao ni wezi, wengine wanafanya kazi ambazo ukiziangalia unawahurumia. Lakini huyu mtoto alikuwa na nafasi ya kutengeneza maisha yake, lakini mzazi hakuchukua ile nafasi ya kusimama na mtoto na kugharamika. Wazazi wengi wanaogopa sana kugharamika. Kama nikipeana mfano kwa shule nyingi ambazo nimepitia, wazazi wengi ni wamama. Unasikia huyu mtoto ako na mama peke yake.
Ndio.
Ukiuliza baba ako, lakini alipotea. Kwa hivyo ningetaka tu niongee na wazee kama mimi ya kwamba tujue ya kwamba huyu mtoto anahitaji wazazi wote ili wasimame na yeye.
Naam.
Mama anaweza shindwa kuleta kila kitu, kulipa rent, kulipa school fees, kununua nguo na vitabu na kila kitu. Lakini wakati mmeshikana, mnasaidiana na mtoto anakuwa mkubwa na anakuwa mtoto wa kujivunia kwa sababu ya bidii yenu kama wazazi.
Naam. Ndio.
Asante sana.
Mr. Orlando, wewe kama mzazi pale nyumbani, unahisi ya kwamba katika kutatua changamoto za wanafunzi ambao pia ni watoto wako, unaweza tumia mbinu zipi?
Kwa kutatua utofauti ama ili ufike hitaji la mtoto wako, lazima uweze kumsikiza.
Ndio.
Na lazima upunguze hasira, punguza ukali. Ona huyu mtoto kama zawadi kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Manake huyu mtoto pia asipokuwa kwa hiyo nyumba, hiyo nyumba haiwezi kalika. So hawa watoto lazima tuwaongeleshe, tuwalete karibu, tuwa advise, na tunapoenda hata kanisani tusiache watoto kwa nyumba, watoto watangulie mbele, tuwape mfano bora, kwa sababu hii mfano ndio wataweza kutumia hapo mbele. Na kama hakuna kitu, ongelesha mtoto wako. Labda hiyo siku kile kitu anahitaji hakiko, mwambie kwa uzuri, mwambie kwa saizi hakuna, lakini nikipata nitakupa. Unaweza subiri. Mtoto ni binadamu, atagojea, atasubiri. Na tunahitaji, jinsi mwalimu alivyosema, tunahitaji tuungane mikono, baba na mama, mzazi wa kike na mzazi wa kiume, ili tuweze kulea hawa watoto wetu kwa njia nzuri. Na tuongee katika one voice tukiwa kwa nyumba, si baba anasema hii, mama anasema hii kando. Tukiongea katika voice, hawa watoto wetu watakuwa watoto wazuri. Asante.
Naam.
Makala ya Tumaini. Je, suluhisho lako ni nini? Piga simu sasa au utume SMS. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Naam, ndio hivyo basi, makala ya Tumaini msikilizaji, awamu ya pili na ambayo ni awamu ya mwisho kwa hisani ya CBC. Tunaendelea na mazungumzo yetu, na vile vile pia msikilizaji unaweza husika katika mazungumzo haya kwa kutuma SMS yako ama simu ya moja kwa moja kwa nambari yetu ya studio 0710606799 ukaweze kuchangia, ama vile vile unaweza kuuliza swali lako ambalo linakusumbua sasa hivi. Leo tuko na walimu wetu na watakuwa wanakujibu moja kwa moja. Labda niulize swali hili madam, unahisi kwamba kuna umuhimu wowote wanafunzi ku engage in school activities?
Naam.
Na je, umuhimu gani?
Wanafunzi kukuwa engaged kwa school activities ni vyema kwa kuwa shule tu si pia mahali pa elimu tu, lakini utapata mara nyingi walimu wanaambia wanafunzi you're supposed to be an all round student.
Naam.
Naam, sasa ukipata katika shule kuna hizi co-curriculum activities, the extras, kuna hizi sports. Wanafunzi kuget engaged kwa hii sports, manufaa ya kwanza ni bora kwa afya yao wao kama wanafunzi. Wakikuwa na afya nzuri, mazingira ya kupata ile elimu yatakuwa mazuri. Ya pili, inawapunguzia ile pressure ambayo iko pale darasani. Wakikuwa engaged kwa hizi sports activities, mwanafunzi akitoka kwenda kukimbia, akienda kucheza mpira, ana feel ni kama ako relaxed. Akirudi darasani, akili yake itakuwa refreshen up na itakuwa kama ana restart a new activity. Kwa hivyo ina break ile monotony ya wanafunzi tu kukaa pale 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 pahali pamoja.
Naam.
Naam.
Yes, kwako mwalimu.
Asante sana. Kwa hivyo ningetaka kusema pia nishukuru wale ambao walileta CBC kwa sababu unless ni vile hatuna resources za kutosha hapa nchini yetu, ni masomo ambayo inasaidia watoto sana.
Naam.
Kwa sababu kama sisi wazazi tunalia imekuwa juu sana, na ni ukweli, lakini kwa upande mwingine inasaidia mtoto, kwa sababu si watoto wote ambao walizaliwa wawe ati na uwezo wa kupita katika masomo. Kwa hivyo wenye walikaa chini waliangalia hivyo, kwa sababu ukiangalia watu wengi na wale watu ambao wamefaulu hata hii nchi sana ni wale watu ambao wamekuwa katika sports, wengine ni the comedian, wale ambao wanafurahisha watu, kwa sababu wakati mtu anakaa chini na unaongelesha watu wanafurahia, imekuwa ni kama a career, na tumeziona hata kwa TV na tumesikiza kwa redio, na hili ni jambo ambalo watu wengi wanalifurahia sana na wengi wanalikulia kama kazi katika maisha yao. Na pia kuna wale ambao wanaitwa wasanii, wanaenda tu na wanafaidika katika mambo yao, lakini tunaambia watoto kabla hizo vitu zifike, kwa sababu saa hii high school bado hatujaingia CBC, tuko katika ile masomo ya 844 ile ya kitambo.
Ndio.
Tunawaambia jaribu, maybe hujui bahati yako ama iko kwa masomo. Ikiwa haiko pale, wacha tu Mungu atakusaidia na atafungua milango mahali pengine ambapo anaona panafaa.
Ndio.
Na utajiendelesha kimaisha. Kwa hivyo umuhimu sana wa wanafunzi kuwekwa katika the other activities apart from classes ni muhimu sana, kwa sababu haujui talent ambayo mtoto ako nayo. Wengine tunajua kwamba wanajua kuchora vizuri sana, anaweza kaa chini na kuchora na ukae tu ni kama wewe, then watu wakienda nazo kule nje wanachora picha ya watu ambao wanajulikana, the popular and the politician people, na wakati anaenda kuipelekea yule mtu ananunua pesa nyingi, na huyo mtu anapata kitu ambacho anaweza endelesha kwa maisha yake. Kwa hivyo tusiingie na tuseme ya kwamba ni masomo peke yake, na wakati mtoto amejaribu na masomo imefika mahali imekuwa gumu kwake, then kama mzazi jua ya kwamba wakati Mungu alimuumba hakumuumba akimdirect kwa masomo. Kuna jambo lingine ambalo alimpelekea.
Ndio.
Na kabla mwisho wa siku iishe, lazima Mungu atakuwa amemuonyesha njia yake.
Ndio.
Ile ambayo atakuwa anaendelea nayo. Kwa hivyo ningetaka ni encourage hata walimu mahali popote pale ambapo wanatusikiza, wacha watoto waingie kwa so many other activities, not only classes. Na najua by the end of the day mtoto atakuja kujua kumbe kuna jambo lingine ambalo linaweza nisaidia na maisha yangu iendelee.
Naam.
Asante sana.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini, sema usikike. Toa maoni sasa, tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Kweli msikilizaji, makala ya Tumaini kwa hisani ya CBC. Unaweza kuchangia hii mada kupitia kwa call line ama SMS line yetu ya studio 0710606799, na walimu wetu watakuwa wanajibu maswali yako taratibu. Labda niulize mwalimu Mr. Orlando, kuna zile changamoto ambazo walimu hukutana nazo wakiwa shuleni. Unapata kwamba uko na mwanafunzi shuleni, unampa homework aenda afanye nyumbani, lakini kwa sababu mtoto amekuzwa kwa kudekezwa sana na wazazi, inakuwa ni mvutano between wewe na mzazi. Sijui changamoto kama hizi mnazifanya aje kuzitatua, kwa sababu now you see it's a challenge between you with the parent. Wewe unataka kusaidia huyu mtoto, umpe homework aenda afanye, akifika kule inakuwa ni maneno tu ya mzazi na inakuwa ni vita. Now it becomes a challenge wewe kupatia mtoto the best service.
Asante sana. Hiyo ni changamoto ambayo imekuwa kwingi sana, na njia nzuri yenye huwa hata naelezea walimu wangu ama walimu wenzangu ni kuengage mzazi. Ukiona mtoto afanyi homework ama afanyi kazi ya nyumbani ambayo jambo lolote yenye ile ngumu, mtakuwa mmeitatua kwa pamoja.
Na labda madam utupe maoni yako kuhusiana na swala hilo.
Nitakubaliana na mwalimu kuwa lazima utabidi uite wazazi, ujue au ueleze mazingira, ufahamu, jaribu kutafuta mazingira ya mwanafunzi huyu pale nyumbani yako vipi. Ukishajua mazingira, labda itakwambia au itakujibu lile swali lako la mbona hafanyi kazi ya ziada akiwa nyumbani. Na wazazi wakiwa wamekuja waketi pamoja na walimu, waketi pamoja na mtoto au mwanafunzi, mwisho wa siku watapata suluhisho na watajua vyema kusaidia mtoto huyo au mwanafunzi huyo.
Naam.
Naam.
Labda mwalimu, umekutana na changamoto hiyo?
Sawa, asante sana. Ningetaka niongeze hata mimi niseme ni kushikana kwa walimu na wazazi, faida itamalizia kwa mtoto, kwa sababu Wakati mtoto ako shuleni ako na mwalimu, na wakati ako nyumbani ako na mzazi. Kwa hivyo wazazi wengi nimekuja kugundua ya kwamba hawajali sana watoto wao, na ukiangalia hata mtoto umempatia homework na hajafanya, lakini wakati amekuja shuleni unapomuuliza kwa nini hakufanya, hana sababu ya kutosha. Na wakati umeinvolve mzazi, mzazi anakuja na anakuambia mtoto wangu wakati anafika kwa nyumba yeye anaweka bag chini na anaenda nje, anarudi usiku. Kwa hivyo ikiwa mzazi hataweza kuangalia mtoto nyumbani, itakuwa ni ngumu tena ya mwalimu kusimama na huyu mtoto shuleni, kwa sababu mtoto atakuwa mwalimu atakuwa anachota, anajaza, akifika nyumbani inamwagika. Kwa hivyo kesho mtoto akirudi ako bure tena. Kwa hivyo mwalimu atakuwa anakaa anazunguka mahali pamoja na hakuna faida yoyote ambayo mwanafunzi ataipata. Kwa hivyo wale wazazi ambao wako na watoto na watoto nyumbani, tafadhali angalia mtoto wako, muulize kwa nini leo hamkupewa homework. Then wakati wamefanya mtihani lazima mtoto apewe results. Mimi nastukaka kuona ya kwamba mzazi anakujia results shuleni, anataka kupeleka kwa sababu ya kutafuta bursary pale, na mtoto alipewa results. Kwa hivyo hii ni kumaanisha wakati mtoto alipewa hakufikisha, na mzazi anajua vizuri kabla term iishe kuna ile mtihani ambayo inafanyangwa, the end of term exam. Kwa nini asiulize mtoto wake wapi results za hii term, ili ikiwa hatampatia then afuatilie shuleni ajue kwa nini mtoto hakupewa results. So this is why ningetaka niseme bidii ya walimu inaweza malizwa na wazazi, ama bidii ya wazazi inaweza malizwa na walimu, kwa sababu pia kuna walimu wa wazazi ambao wanafanya bidii katika kutafuta karo na kusimama na wanafunzi, lakini shuleni tena walimu hawana haja na watoto. Kwa hivyo hii ni kama ile tunasemanga jiko la mawe tatu ambayo inapika sufuria moja, ikiondoka ile sufuria itaanguka. Ili sufuria isimame pale na chakula kiive, na chakula ni mtoto. Sasa lazima mwanafunzi afanye kazi yake, lazima mzazi afanye kazi yake, lazima mwalimu afanye kazi yake, na faida yote itamalizia kwa mtoto. Asante sana.
Asante sana msikilizaji, hao ni walimu ndani ya studio zetu ambao wanafafanua na kueleza zile suluhisho za watoto ambao wanapitia pale shuleni. Anasema kwamba ili watoto wetu ama masomo yao yakuwe successful, it's between a parent, teacher na mtoto mwenyewe muweze kushirikiana ili watoto wakaweze kupata yale matokeo bora ama mafanikio. Msikilizaji, unaweza pia vile vile kuchukua picha pale nyumbani ukatueleze the real picture ya pale nyumbani ya mtoto ambaye yuko na matatizo ama challenges za kuface related ama zile challenges related kwa yeye kurudi shuleni. Na mwalimu wetu, ni kama tunaendelea pale pa kukomesha mazungumzo yetu, lakini kabla bado hatujaondoka, labda mna neno lolote la kusema? Mr. Orlando, your final, ile ambalo ungependa kuambia pale mzazi nyumbani.
Kile ambacho ningependa kuambia wazazi wakiwa pale nyumbani ni kuzingatia sana masomo ya watoto, kwa sababu hiyo ndio ngao yao ya mbele. Na masomo si masomo bila tabia. Na wasiachie walimu kila jambo, kila kitu. Mtoto akifika pale ako free, lazima nao wafuatilie. Na wakati wanaona mtoto hayuko sawa, wasiogope kufika shuleni. Wazazi wengi sana sana katika shule za private wanaogopa sana kukuja shuleni, manake anaona balance yangu yale pale ya school fees ni nyingi, wacha ningojee nitafute pesa, nikishalipa ndio nitaenda niambie mwalimu shida ya mtoto wangu. Hapana, hatuko pale kwa sababu ya pesa, tuko pale kwa sababu tusaidie mtoto. Kwa hivyo iwapo tu mzazi ataona changamoto yote kwa mtoto na hawezi kuitatua pale nyumbani, ni vizuri ahusishe mwalimu ili tusaidiane katika hili jambo, kwa sababu sisi wote tumeitwa kwa sababu ya hawa watoto. Tumeitwa tuweze kuwainua, wao ndio viongozi wetu wa mbele. Kwa hivyo wazazi, mkiwa pale, tafadhali tupeeni kibarua, tutembeleeni katika shule zetu. Bethany Joy School, tuko tu hapo Kawangware Muslim. Usiogope, unapofika pale utatupata na tutakusaidia. Asante.
Naam, asante sana Mwalimu Orlando. Labda madam, your final word.
Mimi kenye ningeweza kuambia wazazi ni kuwa elimu ya mtoto wako ndio uwekezaji bora ambao unaweza ufanya maishani, kwa kuwa mwisho wa siku ni wewe tu mzazi ambaye kwa kiasi fulani utafaidika.
Wakati unapowekeza katika elimu ya mtoto wako itarudi vile vile. Na pia ningetaka kuambia wazazi kuwa unajua hivi sasa kuna wale watoto ambao wanaketi chini, wanaangalia maisha ya shule, wanaangalia masomo, wanaangalia watu ambao wamesoma na wako huku nje hawana kazi, bado wanateseka. Motisha yao ya kwenda shuleni inawarudisha chini. Kwa hivyo ningependa kuambia wazazi waeleweshe watoto kuwa wanafunzi au wao kwenda shuleni si tu kule kuenda ili mwisho wa siku uweze kupata kazi mahali fulani au kuandika mahali fulani. Sehemu kubwa sana ya elimu ni kufanya uweze kupanuka kifikra au kimawazo. Ukitoka hapo na mawazo nzuri, ukitoka hapo na fikra nzuri, mwisho wa siku utajua vile ambavyo utajiendeleza na utajua vile elimu ambavyo itakuwa imekusaidia katika kujiendeleza kule. Kwa hivyo they should invest in their children's education.
Ndio.
Naam.
Labda mwalimu, neno lako la mwisho tunapotamatisha makala haya.
Asante sana. Nikimalizia ningetaka niongee na wazazi wale ambao wanatusikiza, niwaambie kwamba usijilinganishe na wale wengine. Wewe ni mzazi mama, unaangalia mzazi mama mwenzako ambayo ni neighbor yako pale nyumbani, unaanza kujilinganisha na yeye, unaanza kupeleka mtoto wako shule kubwa kubwa zile ambazo zinalipwa pesa nyingi, na maybe mzee wako pesa yake ama mapato yake iko chini.
Naam. Ndio.
Huwezi linganisha na mapato ya yule ambaye ni jirani yako. Kwa hivyo enda kulingana na spidi yako. Usikimbie sana, kwa sababu kuna wale mama tena wanapatia wazee wao kazi gumu sana. Anataka akae maisha ambayo si maisha yake, ni maisha ambayo ni photocopy. Ama anataka akae maisha ya juu sana ili ajilinganishe na mwenzake, na kwa kufanya hivyo familia zinakuja zinavunjika, kwa sababu matarajio yako iko juu sana, yanapita yale ambayo maybe yule bwana yako anaweza kukupatia.
Ndio.
Kwa hivyo maisha ni yako, achana kuangalia wengine, enda kulingana na mapato ambayo bwana yako ama wewe mwenyewe unayapata. Tena ningetaka kumalizia kwa kusema ya kwamba kuna watoto pale nyumbani ambao wako na mahitaji tofauti tofauti. Wengine maybe walizaliwa wakiwa ni viwete, wengine ni vipofu, wengine maybe hawasikii. Ukiwa mzazi, chukua huyo mtoto akiwa mtoto wako. Wacha kumficha kule nyumbani ati hutaki kumpeleka nje watu wasijue. Mtoe, mpeleke katika shule. Kuna shule nyingi sana ambazo zinasimama na watoto kama wale. Na mwisho mwisho utakuja kuona yule mtoto hata wakati atakuwa mtu mkubwa, atakuwa anajitegemea yeye mwenyewe na hatakuwa anaenda njiani akiobaoba watu. Kwa hivyo wacha tupende watoto wetu kama wazazi, na ujue huyo mtoto wakati atakuwa mkubwa, usipomlea vizuri atakuja kuonyesha kidole kwako. Na wakati utamlea vizuri akiwa kazini na akiwa anatembea njiani na kila mahali, atakuwa na kuombea maisha mazuri kama mzazi wake, kwa sababu ulisimama na yeye. Penda mtoto wako. Na wakati hata wageni wamekuja nyumbani, wacha kupeana mtoto wako kwa watu ambao hauwajui. Kaa na mtoto wako hata kama ni mtoto mkubwa. Usimpee watu ati tukifunga shule unataka msafirishe umpeleke kule nyumbani kwa shosho yake, kwa anti yake. Ataingizwa katika mambo nyingi ambayo ni mambo baya bila wewe kujua. Na akirudi kwako baada ya likizo kuisha, atakuwa ni mtoto tofauti. Kaa na mtoto wako hapo karibu, wacha kuamini watu wengine kule nje, hata wanaweza kukuangalia mtoto wako. Asante sana.
Asanteni sana walimu wetu. Hao wamekuwa ni walimu ndani ya studio zetu wakitueleza na kutufahamisha jinsi ambavyo wanafunzi wetu wanaweza endelea kusalia shuleni, na bila shaka ni uamuzi wa mzazi, mwalimu pamoja na mwanafunzi mwenyewe akifanya uamuzi na kuweka mawazo pamoja, na kazi hii yote itakuwa rahisi. Asanteni sana walimu kwa pamoja nasi.
Tunashukuru sana. Asante kwa kutualika.
Thank you very much.
Asante.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote. Tutafute majibu pamoja.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini. Tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Makala ya Tumaini. Makala ya